5, kisha kuwe na muda wa dakika 10 za kusawazisha pande zote mbili. Baadaye kutakuwa na muda wa maswali. Swali taratibu laulizwa kwa dakika 3 na hujibiwa kwa dakika 5. Basi bila kupoteza ya wakati, ningeliomba mwalimu wetu wa siku ya leo, Mwalimu Francis Ndasha, ukaweze kuingia uwanjani ili ukaweze kutufundisha hoja yetu ya siku ya leo ambayo inayozungumzia je, Yesu Kristo kasulubiwa, kafa au hakusulubiwa na pia hakufa? Karibu mwalimu.
Kwanza kabla sijaanza kusimamisha mada yangu, nataka niweze kuanzia na salamu. Kwanza salamu kwa ndugu zangu katika imani wa Kristo, Bwana asifiwe.
Amina.
Na Waislamu ambao bado hamjapata neema hii ya kuwa Wakristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Mada ambayo inauliza swali, Yesu alisulubiwa, akafa, akafufuka, ni mambo ambayo yanakubalika kimaandiko ama yamepangwa pangwa tu na haina usahihi wa kimaandiko? Kwa hivyo kwanza mimi nataka nianze kuanzia mada yangu, na ningetaka mwenye atakayenisikiliza aweze kunifuatilia vizuri sana, maana nimeweza kujaliwa na Mungu kuweza kuyachunguza maandiko ndani ya vitabu, na katika harakati zangu za kuangalia vitabu sijapata kitabu ambacho kinakataa kusulubiwa kwa Yesu. Labda siku ya leo niweze kupata, maana bado ningali mwanafunzi wa kufundishwa, ikiwezekana nitakubali. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 aya yake ya 3 inasemaje?
Nasema, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu
Aha. Ndio. Aha. Kwa hivyo kuna andiko ndani ya Biblia, Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu
kama yanenavyo maandiko.
kama yanenavyo maandiko. Kwa hivyo mada ya siku ya leo lazima ikuwe ndani ya maandiko ya kwamba Yesu alisulubiwa akafa. Lazima haya yatoke kwenye maandiko. Kwanza, ili jambo liweze kuwa ndani ya maandiko, Mungu huwa anazungumza na akina nani? Watupe habari hii. 3:7 Amosi
Amosi 3:7.
inasemaje?
Na Biblia Takatifu inasema 3:7 Amosi, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Ndio. Aha. Bila nani? Kwa hivyo jambo hili la kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo lazima tuangalie kwenye vitabu vya manabii. Sasa tunamuuliza Yesu kwanza, wewe Yesu, wakati ulipokufa na ukafufuka ulisema habari hizo tutazipata wapi? 24:44 Luka inasemaje?
Inasema, inayosoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
24:44.
Aha.
Kisha akawaambia Yesu, hayo ndiyo maneno yangu
Nani huyo? Yesu. Sasa aha. Hayo ndiyo maneno yangu
niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
ya kwamba na wapi? Kwa hivyo habari hizi za kufa na kufufuka kwa Yesu, Yesu anasema zilikuwa zimeandikwa, lazima zingetimia, na anasema ya kwamba katika Torati, katika manabii na katika Zaburi. Sasa Torati walikuwa wameandika nini kuhusu kifo cha Yesu msalabani? 21:8 kitabu cha Hesabu.
Musa,
Mungu akamwambia Musa, aha, ndio,
jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi.
anapona. Kwa hivyo kuna nyoka ambayo ilichukuliwa zamani katika wakati wa Musa ikawekwa juu ya mti. Ulikuwa ni utabiri, na utabiri huu ulikuwa unamuhusu nani? Yohana 3:14, Yohana Injili.
Yohana 3:14 Injili.
Ndio.
Na Biblia Takatifu inasema 3:14, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani,
Inasemaje? Ndio. Kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani.
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Tupe habari. Kwa hivyo Yesu naye vile vile anainuliwa kama vile nyoka alivyoinuliwa jangwani. Kwa hivyo akasema habari hizo pia zinapatikana katika Zaburi. Zaburi walitabirije? 22:1 Zaburi kwanza tusikie habari zake.
22:1.
Ndio, haya maneno yanapatikana kwenye Zaburi. Daudi hayakuwa maneno yake yanamuhusu. Hakuna wakati Daudi amewahi bano akasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yalikuwa maneno ya Yesu, lazima angeyatamka akiwa msalabani. Je, aliyatamka? 27 46 kitabu cha Mathayo
27 27 46 Mathayo.
46 inasemaje?
Na anasema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ndio. Na kama saa 9 akisemaje? Ndio. Mungu wangu. Yale maneno yalikuwa yametabiriwa na Daudi akaja akatimia. Yesu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa hivyo ulikuwa ni utabiri na ukatimia. Alafu Yesu akasema katika manabii. Sasa tunamuuliza nabii mmoja Isaya, habari za kufa kwa Yesu ulizitabiri na kwa njia gani? 53:12 Isaya.
53:12.
Naam.
Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atawagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa,
Safi. Alimwaga nafsi yake hata kufa,
akahesabiwa pamoja na wakosao.
akahesabiwa pamoja nao wakosao. Kwa hivyo kuna mtu ambaye alihesabiwa pamoja nao wakosao. Sasa tunauliza Yesu, unabii huu ambao ulikuwa umetabiriwa na Isaya ulikuwa unamuhusu nani? Wewe ama mtu mwingine? Luka 22:37.
Luka 22:37.
37 inasemaje?
Na unasema 22:37 Luka.
Ndio.
Kwa kuwa nawaambia haya yaliyoandikwa hayabudi kutimizwa kwangu,
Kwa kuwa anawaambia yale yaliyokuwa yameandikwa hayana budi kutimizwa kwangu.
ya kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu.
Aje? Kwa hivyo Yesu alikuwa ametabiriwa atahesabiwa pamoja nao wakosao, wahalifu. Na ndio unaona Yesu msalabani aliweza kusulubiwa katikati ya wahalifu wawili. 19:18 kitabu cha Yohana.
19:18 Yohana.
Ndiyo.
Na unasema 19
Inasemaje? 19:18 Yohana Injili.
Yohana, wakamsulubisha huko
Sasa wakamsulubisha huko
na wengine wawili pamoja naye,
na wengine wawili pamoja naye.
mmoja huku na mmoja huku, na Yesu, na Yesu, na Yesu katikati,
Na Yesu. Rudia tena. Rudia tena. Wapi? Kwa hivyo Yesu akasulubiwa katikati ya watu wangapi?
wawili.
Wako sawa. Yaani ulikuwa utabiri wa Isaya ukatimia. Sasa tunakuja tunaingia ndani ya Qur'ani. Kuna muujiza ambao Yesu aliufanya ndani ya Qur'ani. Muujiza mwenyewe ni kuongea akiwa mtoto mdogo. Aliongea akasemaje? 19:33 Qur'ani. Alikarimu.
Na 19:33 anasema, na amani iko juu yangu
Ndio. Yesu akiwa mtoto mdogo akaongea ndani ya Qur'ani akasema, amani iko juu yangu
siku niliyozaliwa
siku niliyozaliwa
na siku nitakayokufa
na siku nitakayokufa.
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Kwa hivyo Yesu akatabiri ndani ya Qur'ani, amani ilikuwa juu yake siku ya kuzaliwa na siku atakayekufa na siku atakayofufuliwa. Maana yake hakuwa akufe akiwa mtoto, alikuwa azaliwe alafu akufe, baadaye afufuke na aende mbinguni.
Amen.
Tutaangalia kwa vitabu na tutaona hilo jambo liko ndani ya vitabu, zinasomwa na Waislamu, lakini kidogo inakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa hivi tunataka tuweze kuingia ya kwamba tumeona ndani ya Qur'ani Yesu mwenyewe katabiri kifo chake, Isaya katabiri, Musa akatabiri na Daudi akatabiri. Sasa tunataka ndani ya Biblia Yesu mwenyewe atabiri, alafu tuangalie kana kwamba alikufa ama hakufa. 16:21 Mathayo.
Na anasema 16:21, tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake
Ndio Mathayo Injili. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake.
ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu, na siku ya tatu, na siku ya tatu kufufuka.
Tupe habari. Ndio. Aha. Maliza. Tupe habari. Rudia tena. Rudia tena. Maliza. Kwa hivyo Yesu akatabiri anaenda Yerusalemu kupata mateso mengi, kuuawa, siku ya tatu kufufuka. Sasa tunataka tuangalie habari hizi za Yesu aliyosema zilitimia ama alikuwa anadanganya? Kwanza tunauliza, akakamatwa Yesu? Nataka unipe kitabu kinaitwa 18:12 Yohana Injili. Sasa anaingia mikononi mwa watu watakaomuua. Soma tusikie.
18
18:12 kitabu cha Yohana.
Injili 18:12 Yohana.
Nipe habari.
Basi wale askari na yule jemadari na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu, walimkamata Yesu,
Wale askari wakafanyaje? Walimkamata nani? Na Yesu alisema akienda Yerusalemu watamfanyaje?
Na sasa tunaona anafanywaje?
Amekamatwa.
Sasa wakati walipomkamata wakampeleka mahakamani, yale mahakama alipelekwa yaliamua afanyiwe nini? 27:22 Mathayo.
27:22 Mathayo.
Tupe habari.
Na Biblia Takatifu inasema 27:22.
Aha. Nipe habari.
Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Ehe. Basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Wakasema wote, asulubiwe.
Ndio. Tupe habari.
Anaendelea kusema, akasema, kwani ni ubaya gani aliyoutenda?
Akasemaje? Ndio.
Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe.
Wakisemaje? Ehe. Tupe habari.
Basi Pilato alipoona ya kuwa haifai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatwaa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe.
Ndio. Akasemaje? Ndio. Ndio. Tupe habari.
Watu wote wakamjibu wakasema, damu yake nayo juu yetu na juu ya watoto wetu.
Wakasema tupe habari. Ndio.
Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi
Na baada ya kumtia Yesu mijeledi ili afanyeje?
akamtoa ili asulubiwe.
Kwa hivyo haleluya.
Yesu. Amen.
Sasa tuangalie, maana kuna watu wengine ambao wamesoma mavitabu kinyume kinyume, badala ya kuanzia mbele wanaanzia nyuma, wakirudi nyuma wanakuja wanasema hapana, ni mwingine aliyesulubiwa, sio Yesu. Sasa tunataka tuangalie msalabani walimfikisha Yesu ama walimfikisha mtu mwingine? Marko 15:31-32.
Marko. Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao pamoja na waandishi, wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe.
Kadhalika wakamdhihaki hey, tupe habari, wakisema aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe.
Kristo mfalme wa Israeli
Kristo mfalme wa Israeli.
na ashuke sasa msalabani.
Kumbe Yesu alikuwa wapi?
Msalabani.
Alikuwa
Ni
msalabani. Naomba unichukulie hii Qur'ani, tuulize hii Qur'ani nakubali hiyo habari. Nipe ukurasa wa 187 tuulize Qur'ani. Qur'ani habari hizi za kusulubiwa kwa Yesu msalabani unazikubali ama unazikataa? Kama Qur'ani itakubali, tujue Waislamu leo wa Muhuru ndio wanakataa, lakini Qur'ani inakubali. Changamka,
na Qur'ani 187 anasema Yesu alikaa msalabani.
inasemaje? Nataka unisomee pale ya kwamba waliopuliwa pale msalabani, kiparagrafu ya 4
Paragrafu ya 4.
187 ukurasa wa soma.
Haya, inasema miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile.
Waliofanyaje? Unasoma kitabu gani?
Qur'ani.
Inasema miili ya watu waliopigiliwa wapi?
Miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile,
Hey! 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 Hata nani?
Yesu akiwa mmoja wao
Hey! Kumbe Yesu alipigiliwa wapi?
msalabani.
Haleluya!
Amen.
Nangoja mtu aniambie sasa hiyo Qur'ani imedanganya. Funika sasa kwanza.
Haya, shehe.
Haya, tunaendelea bwana. Sasa tumepata ya kwamba tayari vitabu vyote vimekubali Yesu ako msalabani. Aliendelea kukaa msalabani ama alitolewa msalabani? Mwalimu wangu 23:52 Luka.
Naam.
Tuangalie msalabani alikaa ama alitolewa. Tupe habari. 23:52.
23:52 Luka. Na wanasema haya.
Inasemaje?
23:52. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato
akataka kupewa mwili wa Yesu,
akataka kupewa mwili wa Yesu.
akaushusha, akauzinga sanda ya kitani,
Aha. Kwa hivyo mwili wa Yesu ukawa unazikwa, unatolewa msalabani, anaufunga sanda ya kitani, ha?
akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani.
Akaweka kaburi.
Kaburini,
Kwa hivyo mwili wa Yesu ukapelekwa wapi?
kaburini,
Kaburini. Wanapeleka walio hai ama wafu?
waliokufa kufa
Walioku. Kwa hivyo Yesu akapelekwa wapi? Sasa wacha tuulize Qur'ani.
kaburini.
Wewe Qur'ani nakubali Yesu kafa ndiye apelekwa kaburini? Naomba unipe 3:56 Qur'ani. Hiyo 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 tu. Hiyo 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 hiyo. 3:56. Alafu unisomee, kuna mtu mmoja anaitwa Abbas. Yaani
3:56.
ndugu yake Mtume Muhammad, anasemaje?
Na anasema kumbukeni Allah aliposema, ewe Isa, kwa yakini mimi ndiye mwenye kukufisha.
Ndio, naomba unipe mchuzi wake chini.
Na anasema mtawafika, nitakufisha, Ibn Abbas, ndugu ya Mtume,
Wanasemaje? Mtawafika, Nitakufisha. Ibn Abbas ndugu yake Mtume Muhammad,
na ambaye alikuwa mwanachuoni
na alikuwa mwanachuoni mkubwa, ndiyo
mkubwa kabisa, ametafsiri mtawafika
ametafsiri mtawafika kuwa Nabii Yesu amekufa
kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
lisilo. Haleluya!
Amen.
Yaani mimi na shida Waislamu utatumia kitu gani? Sasa itakuwa nyinyi wengine wa Kikuyu, wengine wa Giriama. Hebu nataka tuingie pale. Haya mwalimu wangu, sasa tumeona ya kwamba Yesu kafa.
Naam.
Sasa tunauliza, alipoingia kaburini aliendelea kukaa kaburini ama alifufuka kama alivyosema? Naomba unisaidie, kitabu kinaitwa Mathayo 28 aya yake ya 5.
Matibu akamwambia,
Ye malaika akamwambia,
akajibu akamwambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa
ndio, msiogope nyinyi, na mnajua ya kuwa
mnamtafuta Yesu
mnamtafuta Yesu aliyefanyaje?
aliyesulubiwa. Aliyesulubiwa hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Tupe habari, nipe habari. Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo kaburi ya Yesu leo haina mifupa. Kwa nini? Aliingia na akafufuka. Sasa tunauliza, alipofufuka Yesu alienda Kashmir ama alienda pande gani? Matendo 1:9, alipofufuka Yesu alienda wapi?
Matendo 1:9.
Ndio inasemaje?
Na Biblia Takatifu inasema, akiisha kusema hayo, walipokuwa wakimtazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Akiisha kusema hayo, ndio akainuliwa. Hata nini?
Wingu likampokea kutoka machoni pao.
Kutoka wapi? Machoni. Lilimpeleka wapi hii wingu?
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu ya nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
Ndio wapi? Ndio wenye nguvu. Ndio wakasemaje? Enyi watu wa Galilaya, mbona mmetazama mbinguni?
Huyu Yesu, huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni.
Huyu Yesu, huyu Yesu hivyo hivyo Kwa hivyo Yesu alivuka akaenda wapi? Na Waislamu hao wote ambao wanapatikana Muhuru wanasema Yesu ako mbinguni.
Mbinguni.
Tunauliza vitabu vyao, alienda mbinguni akiwa amekufa ama ameenda mbinguni akuja akufe? Nipe hiyo kitabu kinaitwa Mwito wa Mfalme Muislamu, ukurasa wa 14.
Mwitema Nabii Isa, Nabii Isa aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu
Hey, Nabii nani? Nabii Yesu aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu ati
baada ya kifo chake
Kwa hivyo alikufa, ndiye akaendaje?
mbinguni.
Ndiye akainuliwa wapi? Sasa tunauliza Allah, ni kweli ulikuwa umetabiri ya kwamba Yesu atakufa ndio aende mbinguni, ama alikuwa aende mbinguni ndio akufe akuje afe?
Mbinguni. Allah. Sawa sawa.
3:55 kitabu cha Qur'ani, tafsiri ya Barwani.
3:55.
Tafsiri Isa,
Mimi nitakufisha, nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
nitafanyaje? Ndio. Sasa msomaji wangu, Mwenyezi Mungu anasema atamufisha ndio amunyanyue, ama atamunyanyua ndio amufishe?
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Mimi ndio nifanyeje? Kwa hivyo anaanzia Sasa inawezekana kuna watu Kiswahili inaweza kuwapiga chenga, hawajui kufisha ni kufa.
Kufisha.
Kwanza tuulize Muhammad, ulipokufa walisema ulifishwa ama ulikufa? Nipe hiyo Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 210. Tuangalie mtume alipokufa, Mtume Muhammad walitumia jina gani? Walitumia kufa ama kufishwa?
210.
Soma tusikie.
Mtu alipofishwa, alipofishwa, maswahaba wengi waliuacha mwili wa mtume.
Alipofanyaje? Kwa hivyo alikuwa amekufa, likatumika jina Kwa hivyo kufishwa ni kufa, na Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, ewe Isa, ini mutawafika walafyuka ilayya, yaani nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Kufisha.
Sasa tunauliza msomi mkubwa ambaye ametafsiri Qur'ani anaitwa Farsi, anajua kufisha ni kufa. Qur'ani 240. Soma tusikie.
2:240 nasema, na wale wanaofishwa,
Inasemaje? Na wale wanaofanyaje?
wanaokufa,
Kumbe kufishwa ni kufanyaje?
kufa,
Na Mwenyezi Mungu akasema, ewe Isa, mimi nitakufanyaje?
nitakufisha, nitakuua, nitakurejesha kwangu.
Maana yake nitakufanyaje? Alafu ndio nifanyeje? Na Waislamu wanasema alifanyaje?
Ameenda mbinguni, alikufa.
Kwa hivyo alikufanyaje? Labda tuone Muislamu amechanganyikiwa kidogo, tuseme inna lillahi Sasa tunauliza, alipokufa sasa atawahi kufa tena ama atakuwa anakaa milele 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 hai?
wa inna lillahi rajiun.
6:9 Rumi.
6:9 Rumi.
Ndio.
Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka
Kristo akiisha kufufuka katika wafu ati
katika wafu, hafi tena, hafi tena.
Kwa hivyo Yesu vile alifufuka hafi nini?
Hafi tena.
Sasa tunauliza, wewe Yesu kabisa kabisa ulifufuka kweli kweli na haufi tena. Sasa tunakukuta mbinguni tukuulize ni kweli ama tunakuwekelea? 1:17 Ufunuo, tunaenda mpaka mbinguni. Sasa ndio hao sisi tumepanda ndege mbinguni.
1:17.
Ndio.
Na anasema, nami nilipomwona,
Sasa tumefika mbinguni, nami hapa anauliza Yohana, anasema nilipomwona
nalianguka miguuni pake mtu aliyekufa, akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa,
kama ndio, akisema usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, ndio
na tazama ni hai hata milele na milele.
na haleluya.
Amen.
Sasa tunakuja tunaingia ndani ya Qur'ani, maana Waislamu wanasema mtume wa Mwenyezi Mungu anawezaje kufa? Mtume wa Mwenyezi Mungu ama imeisha?
Dakika 3.
Dakika 3 zinatosha kuwabatiza Waislamu wote, akiwanzia imamu. Imamu tayarisha, unaingia kwa maji. Sasa ile kitu ambayo nataka tuangalie, hebu nipe Qur'ani 3:183.
Qur'ani 3:183.
183 inasemaje?
Na anasema wale waliosema Mwenyezi Mungu ametuahidia kwamba
Ndio. Aha. Ndio Aha. Endelea.
wale waliosema Mwenyezi Mungu ametuahidia kwamba tusiamini mtume yeyote mpaka atuletee kafara ambayo huliwa na moto.
Hey. Ndio Aha. Ndio Safi.
Sema,
Sema mtume,
walikufikieni mitume kabla yangu
walikufikieni mitume kabla yenu
kwa hoja zilizo wazi
kwa hoja zilizo wazi
na kwa haya mnayosema, basi mbona mliwaua?
Hey. Kwa hivyo mitume ambayo walikuja na hoja zilizo wazi walifanywaje?
Waliwaua.
Sasa tunauliza Yesu, wewe Yesu ulikuwa na hoja zilizo wazi ndio wawe? Qur'ani 2:87.
Qur'ani 2:87 na 2:87 Qur'ani inasema
Ndio. Inasemaje?
2:87, na hakika tulimpa Musa kitabu na tukafuatisha mitume wengine baada yake, na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo wazi wazi.
Hey. Na hakika tupe habari Hey. Nini? Kwa hivyo mitume waliopewa hoja zilizo wazi walifanyaje? Na Yesu alipewa hoja gani?
Waliuawa. Alikuwa na hoja zilizo wazi wazi.
Alibaki kweli?
Alidedi.
Aliuawa na baada ya siku 3 akafufuka. Sasa nataka niweze kusema ya kwamba vitabu vyote vimekubali Yesu kafa, kaingia kaburini, siku ya 3 akafufuka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi mwalimu ni mwadilifu kabisa, ametumia dakika 24 kaacha moja. Basi bila kupoteza wakati, mwenyekiti wa upande mwingine ukaweze kumwenyanyua mwalimu wa leo, dakika zake hali kadhalika 25 akaweze kutufundisha.
Haya, tunashukuru kwa sababu ya mwalimu upande wetu wa wahadhiri, upande wa Kikristo. Amenyanyua mwalimu, amesimamisha mada, akaieleza kwa umakini na zaidi ametumia ushahidi wa vitabu vyote viwili. Msikilizaji, nadhani umekuwa makini kusikiliza. Na kwenda kwa mwenyekiti mwenzangu tunayesimama naye hapa ama tunaketi hapa kwa mkutano huu, ili akaende kwa upande wa Waislamu, kwa wale walioandaliwa, basi ikiwezekana naye pia asimamishe mada hiyo kwa upande wake.
Said, nafikiri imefika upande yetu inshallah.
Hiyo mada ni tamu sana. Sasa nafasi ni ya Waislamu insha Allah. Mwenyezi Mungu atie tawfik. Inshallah. Yusuf.
Wala alihi wa ashabihi multada. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdata min lisan yafqahu qawli. Ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ama mada iliyoko hapa juu inahusiana na msalaba. Je, Yesu kafa au la? Lakini kabla, kuna maneno machache sana ningependa nimuulize Bwana Suleimani. Anasemaje katika 18:17 Mithali?
Mithali 18:17.
Maana hapa nimemuona mwalimu aliyetangulia, Mwalimu Dasha. Alikuwa na bwebwe na bashacha nyingi, mpaka anauliza hapa mwalimu wa Kiislamu atasema nini? Sasa sikiliza sasa usemi wetu. Anajitetea, haleluya zimetoka nyingi sana. Ajiteteae.
Kwanza huonekana na haki,
Wakati amejitetea hapa, kila mmoja anaona huyo mwalimu ana ukweli kweli, Yesu kafa. Kwa sababu amejitetea, ilikuwa nafasi yake, anaonekana kwamba anayo haki. Teremka chini.
lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Lakini jirani yake Bwana Yusufu fanya nini? Uchunguzi wa kwanza, Mithali 17:5. Sikiliza vitu.
Mithali 17,
Alikuwa na raha sana hapa, anacheka sana, anasikia raha. Sikiliza vitu. Teremka chini.
amdhihakaye maskini
Amdhihakiaye maskini
humsuta muumba wake,
anamsuta muumba wake.
naye afurahiaye msiba
Ndio kama Dasha na Wakristo wengine wanafurahia msiba.
hatakosa adhabu yake.
Kwa hivyo wasubiri adhabu kwa kufurahia msiba, kusema Yesu kafanya nini?
Kafa wa inna ilayhi rajiun.
Inna lillahi, wasubiri adhabu. Amesema kwamba kifo cha Yesu kilitabiriwa katika Taurati, kifo cha Yesu kilitabiriwa katika Zaburi. Tufundishe sasa lugha. Akaingia kitabu cha nini? Hesabu 21:8 kwamba kama vile Musa alivyomuinua yule joka jangwani, hana budi mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Swali twauliza, Musa pale jangwani aliinua joka wa kweli ama ilikuwa ni duplicate? Msomaji, 21:8 ameingia mwenyewe, samaki tumkaange na mafuta yake mwenyewe.
Naam.
21:8 ndio pia Musa
Hesabu inasema jifanyie nyoka ya shaba,
jifanyie nyoka. Ina maana this is a duplicate. Joka wa shaba sio nyoka halisi, hii ni duplicate. Teremka chini,
jifanyie nyoka ya shaba
jifanyie nyoka wa shaba.
ukaiweke juu ya mti
Kumbe nyoka iliyowekwa juu ya mti sio nyoka halisi, bali ni nyoka ya nini?
ya shaba
Akafananishwa na Yesu 3:14 Yohana. Ina maana sasa hatakuwa Yesu mwenyewe, itakuwa ni duplicate ya nani?
ya Yesu.
Amefundisha Wakristo wajue kwamba sio Yesu alikuwa pale msalabani, maana Ufunuo unasema joka ni wa shaba, sio joka mwenyewe. Kwa hivyo sasa yule hatakuwa Yesu mwenyewe, itakuwa duplicate. Sikiliza vitu.
Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani,
Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo ndio
hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
sawa sawa na vile Musa alivyoinua nini?
Joka
Na Musa aliinua joka ya nini?
ya shaba
Kwa hivyo sio Yesu mwenyewe, bali ni mfano wa nani?
ni mfano wa Yesu.
Na ndio Qur'ani inasema hivi 457. Sikiliza, sikuambia muwe wa Kristo mimi. Nani shili
457 Qur'ani inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
ndio inasema ni naam, ndio
Na kwa ajili ya kusema kwao
kwa ajili ya kusema kwao Mayahudi,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine
ndio ndio wala ndio ndio walifananishiwa kama vile ilivyokuwa duplicate pale, walifananishiwa mtu mwingine wakamsulubisha, wakamdhani.
wakamdhani Nabii Isa.
Kadhani kwamba ni Yesu, kumbe sio Yesu, ilikuwa duplicate, mfano wake.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana,
Kwa hakika wale wanaosema Yesu kafa, hapa amesimama mwalimu wa Kikristo 25 minutes, nimeshika only contradictions. Hajanipatia uhakika wa kifo cha Yesu. Na leo nikipata uhakika wa kifo cha Yesu pasipokuwa na shaka, nabatizwa hapa. Yeye ameweka changamoto, yeye mwenyewe amejichanganya hapa katika hii jukwaa tokea mwanzo mpaka mwisho. Nitakuonesha pole pole, usikae mbali, nipe masikio yako. Tulenga chini.
na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa
Na kwa hakika yoyote ambaye anasema Yesu kafa,
wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kwa uwawa.
wamo katika shaka na jambo hilo la kusema kauawa. Shaka inatokea wapi, msomaji?
Mwalimu,
Akasema utabiri wa Zaburi. Zaburi atilitabiri kasema nini? Zaburi 22:1. Tunamchunguza huyu pole pole.
Zaburi 22:1 Inasema hivi, 22:1, kitabu cha Zaburi 22:1.
Ndio. Inasema nini? Aha. Ndio. Inasema nini?
Mwalimu, nafika mara moja.
Zaburi 22:1.
22:1 Inasema hivi, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ndio. Inasema nini? Mungu wangu, Mungu wangu. Akasema huo utabiri Daudi alikuwa anamtabiri Yesu. Yesu ndiye aliyesema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Question hapo kabla ya maswali. 8:29 Yohana 29.
8:29.
Ndio.
Inasema hivi mwalimu, naye
Aha. Yesu huyu anazungumza, anasema naye
aliyenipeleka
Yesu anasema naye aliyenipeleka yu pamoja nami, yu pamoja nami
yu pamoja nami, yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu.
wakati hakuniacha peke yangu.
Wote.
Sasa ni yupi huyu ambaye anatabiriwa na Daudi anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na ni yupi huyu ambaye anasema Mungu hakumwacha? Tukafa, hawana uhakika, wamo katika shaka nalo hilo jambo la kusema kauawa. Akaruka akaenda 19:18. Tusianze 18 kwanza tu, yani nyinyi mnatupeleka pale msalabani tu, kazi tu msalabani, msalabani. Hapa katikati mbona hamtupitishi hii kesi ya kifo cha Yesu, hii kesi ya kudai kwamba Yesu kafa? Usisahau kwanza iko Hague hapa tunapozungumza. Kuna wakili wa Kenya aliwakilisha hii kesi, anataka kushtaki ili ijulikane kinaga ubaga nani kamuua Yesu, ama kama Yesu yuko hai vipi hapa. Mpaka saa hii Bensouda hajakubali kuchukua hii kesi, kwa sababu aliangalia akaona hii kesi haina ushahidi. Bensouda mwenyewe ameikataa, haina ushahidi. Iko Hague, ilipelekwa na wakili kutoka nchini Kenya, ameikataa, haina uhakika. Msomaji, 19:16 tunamuonesha haina uhakika vipi?
Mwalimu,
Anza 14.
kitabu gani?
Hajatueleza matukio hapa kabla. Kabla ushtakiwe na mauaji, lazima iende hatua kwa hatua, hatua kwa hatua mpaka ndio 14.
19, 10 na ngapi? 14.
Aha.
Inasema hivi, nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka
Ndio. Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka
yapata saa 6, akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu.
yapata saa 6. Pilato akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu.
Basi wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe.
Fanya nini? Ndio.
Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu?
Je, ndio
Wakuu wa makuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari.
sisi ndipo.
Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe.
Aha. Saa ngapi?
Nao
Subiri, saa ngapi?
basi inasema
Wewe 14 inasema basi ilikuwa saa 6.
na ilikuwa maandalio ya Pasaka saa 6,
Saa 6 Yesu hajafanya nini?
hajasulubiwa.
Twende 15:25 atueleze tutaamini ipi? Ndio unasikia hii kesi haiwezi kukubalika, na sisi tunaitupilia mbali siku ya leo katika mji wa Muhuru Bay kwa kukosa ushahidi. Teremka chini 15:25 kitabu cha Marko.
15 15:25 Mariko.
Ndio.
Inasema hivi 15:25,
Aha. Harakisha, kawasha magugu mengi. Teremka chini.
basi ilikuwa saa 3 nao wakamsulubisha.
Ndio. Wakafanya nini? Saa 3 wakamsulubisha, sawa? Ile nyingine Saa 6 bado hajafanya nini?
Sawa.
Ni yupi huyu saa 6 hajasulubiwa na yupi huyu saa 3 tayari kasulubiwa?
Hajasulubiwa.
Msomaji, watajaza wenyewe.
Mwalimu,
Akakimbia akasema mwenyewe alijitabiri katika 19 19:33 Qur'ani. Sikiliza sasa nikuelimishe. Qur'ani bahari kuu, alafu kuna Qur'ani nyingine pale nimesikia akisema soma paragrafu ya 4 ya 8 katika Qur'ani. Hakuna paragrafu ya 8. Hujatupatia aya. Ukisema soma Qur'ani, sema soma Qur'ani sura fulani aya fulani. Yeye hajasoma aya yoyote, amesoma maelezo ya mwandishi, alafu anasema umesikia Qur'ani imesema, alafu Wakristo amen. Tunataka aya. Wacha kukimbia huku na kule. Maelezo, maelezo, alafu unasikizia maelezo ya mwandishi, unasikizia kwamba ni Qur'ani. Qur'ani ni aya, sio maelezo. Paragrafu ni nini? Teremka chini.
Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa
Ndio Yesu anasema na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa
na siku nitakayokufa.
na siku nitakayokufa. Hajasema kwamba amekufa, amesema na siku atakayokufa, hajafa kweli. Kama angekuwa amekufa, maana Qur'ani imekuja wakati wa Muhammad, Yesu angesema na amani iko juu, ilikuwa juu yangu siku niliyozaliwa na siku niliyofanya nini, kama anavyosema Yohana katika 19 hiyo hiyo 15 Qur'ani.
Niliyokufa.
Sikiliza, John the Baptist anakiri tayari amekufa, ama aya inakiri Yohana amekufa, kwa sababu tayari Muhammad akija Yohana alikuwa tayari amekufa, lakini kwa Yesu ni siku nitakayokufa, maana Muhammad akija Yesu bado yuko lini?
19:15. Yuko hai.
Muoyo, muoyo Yesu,
Moyo
hapa lazima utakieleweke. Dasha nasikia hiyo atonyaga thĩinĩ wa Dasha
ayashusha
odacogathira na Dasha karũgĩra Jesu no kĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo. Unaniangalia teremka chini.
ana amani ilikuwa juu yake siku aliyozaliwa
Na amani, na amani ilikuwa juu ya Yohana siku aliyozaliwa
na siku aliyokufa.
na siku aliyokufa, maana Yohana already amekufa, lakini Yesu yuko hai. Ndio inasema na siku atakapokufa, maana hajafa bado yuko hai. Msomaji akasema Yesu anatabiri kifo chake.
Mwalimu,
Sasa sikiliza vituko na sarakasi. Yesu anatabiri kifo chake katika 16:21 kitabu cha Mathayo.
Mathayo aya 19:21, Mathayo 19:21.
Harakisha, ndio 21.
Inasema hivi mwalimu, Yesu
16:21.
16:21.
Ndio
Tangu wakati
tangu tena hapa amemwambia mwalimu, rudia msomaji, rudia msomaji, rudia msomaji. Sasa sikiliza raha duniani sasa. Teremka chini.
huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba
imempasa kwenda Yerusalemu
imempasa kwenda Yerusalemu
na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani
na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa.
na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu, na siku ya tatu, na siku ya tatu, na siku ya tatu, na siku ya tatu kufufuka,
Rudia tena, rudia tena, rudia tena, rudia tena. Maliza andiko. Takbiri. Nimerudia kama alivyofanya. Tunamuuliza Yesu hapa, anasema siku ya tatu kufanya nini?
kufufuka
Ina maana siku mbili wapi?
kaburini, afufuke.
Ya tatu afanye nini? Yesu asemaje tena? 8:31 Marko. Sikiliza vitu sasa.
8:31 Marko 8.
Maneno yale yale. Nane
Kuwafundisha kwamba
akaanza kuwafundisha kwamba
imempasa mwana wa Adamu
imempasa mwana wa Adamu
kupatikana na mateso mengi
kupatikana na mateso mengi
na kukataliwa na wazee, makuhani na wakuu na waandishi na kuuawa, na baada ya siku tatu, na baada ya siku tatu, na baada ya siku tatu kufufuka,
na ndio na kuuawa. Sasa hii yangu, rudia tena, rudia tena, maliza andiko. Ile siku mbili, ya tatu afanye nini?
afufuke.
Hii baada ya siku ngapi?
Siku tatu
Ina maana siku tatu kaburini, ya nne afanye nini?
Afufuke.
Tutaamini gani? Takbir! Msomaji, Yesu alipozungumza haya maneno, Dasha na Wakristo wengine walijifanya kwamba wameelewa.
Mwalimu
Sawa?
kabisa.
Tuwaulize wanafunzi wa Yesu, hayo maneno Yesu alipozungumza, mlielewa chochote?
Tunyamaze, tunyamaze.
9:44 Luka.
9:44, 9:44 Luka.
Luka. Hawa na Wakristo wengine walijifanya wameelewa, lakini tuulize Yesu, wakati ulipowaambia wanafunzi wako hayo maneno walielewa? Teremka chini.
Luka 9 9:44 inasema hivi: yashikeni maneno haya masikioni mwenu,
44. Ndio. Inasema nini? Yesu anasema yashikeni maneno haya masikioni mwenu, kwa kuwa mwana wa Adamu
kwa kuwa mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu.
anaenda kutiwa katika mikono ya watu.
Lakini hawakulifahamu neno lile,
Hawakulifahamu nini?
neno lile
Kumbe wanafunzi hawakufahamu neno gani?
lile
Itakuwa Dasha hafahamu na Wakristo wenzake hapa.
likafichwa kwao wasilitambue.
Wasifanye nini? Itakuwa nyinyi Wakristo ndio mmejua Yesu alikuwa akisema nini. Unakuja hapa kutuambia sijui alikufa na siku tatu akafufuka. Wao wanafunzi hawakuelewa. Petro hakuelewa, Mathayo hakuelewa,
Tena walifichwa
Tomaso hakuelewa. Dasha ndiye ataelewa.
wapi?
Mundu wa Nyahururu leo kumenya uria kweragwo hau.
Ni wote.
Ikiwa Petro hakuelewa, huyo ndiye ataelewa. Msomaji anakimbia kweli.
Mwalimu
Akaenda ati wakamkamata, akauliza nani amekamatwa. Katika Yohana 18:12 hapa nakupa raha duniani. Na ushahidi Yesu alikufa bila shaka.
18.
Nabatizwa hapa, maji imejaa hapa Lake Victoria. Teremka chini.
Basi wale askari na yule jemedari na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu.
Basi wale askari ndio ndio alikimbia pale, walimkamata nani?
Walimkamata Yesu wakamfunga.
Anza sasa bili, tuanze kilele cha maneno, nimpe raha duniani.
18:2.
Ndio.
Na Yuda yule aliyetaka kumsaliti
Na Yuda yule aliyetaka kumsaliti,
alipajua mahala pale, kwa sababu yule Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake.
ndio, aha, ndio, aha,
Basi Yuda akisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na waandishi, akaenda huko na taa na mienga na silaha.
ndio, akaenda huko, ndio, ndio, aha,
Basi Yesu hali akijua yote atakayompata, akatokea akamwambia, ni nani mnayemtafuta?
ndio, ndio, Yaani hata hawajui wanatafuta nani. Yesu akajitokeza mwenyewe akawauliza, ni nani mnayemtafuta? Ehe, ni nani?
Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti.
Sisi tunatafuta Yesu Mnazareti. Hivi umemuona? Tunatafuta Yesu Mnazareti. Yaani wako na Yesu hapa na hawajui ni yeye. Wanamwambia sisi tunatafuta Yesu Mnazareti. Huyu ashamjua tayari, na wale askari wenyewe hata hawamjui. Teremka chini.
Yesu akawaambia, ni mimi.
Yesu akawaambia, Yesu akawaambia ni mimi. Hapa subirini mpate raha duniani. Alipowaambia ni mimi,
Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao.
ndio
Basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini.
wale wakafanya nini? Alipowaambia ni mimi, hapa point ninayotaka mshike nyinyi kama Wakristo na Waislamu ni kwamba ilibidi Yesu ajitambulishe, aseme ni mimi, ndio watambue kwamba huyu ndiye Yesu, kwa mujibu wa Yohana 18:2. Sasa sikiliza Marko anasema nini, kisa kile kile, Marko 14:43. Sikiliza vitu, maneno yanaenda professional hapa.
Marko 14
Teremka chini, 14:43.
14 43. Mwalimu, nimefika.
Ndio, ndio,
Basi walipokuwa katika kusema, mara Yuda alifika, mmoja wale thenashara,
aha. Mara alifika Yuda mmoja wa wale thenashara
na pamoja naye mkutano na mapanga na marungu wametoka kwa wakuu wa makuhani na waandishi
pamoja na Yuda, mkutano, mapanga na marungu wametoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo. Teremka chini.
na wazee.
Ndio, ndio,
Na yule aliyemsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu yule ndiye, mkamateni mchukue salama.
ndio, nitakaye mbusu, nitakaye mbusu huyo ndiye, mkamateni mumchukue salama. Teremka chini.
Basi alipokuja mara akamwendea akasema, Rabi, akambusu.
Aha. Aha. Akasema Rabi, akambusu, akajua huyu ndiye Yesu, akamkamata.
Naam Sheikh, assalamu alaikum.
Naam. Eh?
Imebaki dakika 5.
Sawa, zatosha kuwatoa kanisani. Sasa swali la uliza, tutaamini gani? Yesu alijitambulisha akasema ni mimi, ndio wakajua ni Yesu wakamkamata. Ama Yesu alibusiwa na Yuda, wakajua ndio huyu wakamkamata. Which is which? Msomaji, hizo dakika 3 kaingia vibaya, kasema Qur'ani inasema kwamba Yesu kafa.
Mwalimu,
Kwa sababu gani? Qur'ani inasema ini mutawafik, yani mutawafika, yani mimi nitakuficha. Akatoa tafsiri baya ya kuficha, akasema yani alichukua tafsiri moja tu ya kuficha, akasema kuficha ni nini? Ni kufa.
ni kufa.
Kwa mujibu, akasema ni kufa kwa mujibu wa Qur'ani, sijui sura ya ngapi? Aliweka sura ya pili aya 240. Sasa brother, wacha nikufundishe. Kuficha sio lazima iwe kufa. Wewe ulichukua ile tafsiri ya juu juu tu. Kuficha ina maana nyingi tu, ni kama kaa. Kaa unaweza chukua kaa, kaa chini, kaa, kaa la moto. So hili neno mtawafika ina maana mingi. Sasa hii kuficha maana yake nini, msomaji?
Ama kaa ukaona ni gari.
Ama kaa gari, msomaji.
Ndiyo mwalimu.
So neno kuficha lina maana nyingi. Maana ya kuficha kwa Yesu ni kupi? 6:60 Qur'ani, sikiliza vitu. Naye ndiye anayekuficheni.
Anayekufisheni, yani anayekutieni usingizi,
Kumbe ukilala umefanywa nini?
umefishwa
Alisahau hiyo. Kumbe hata ukiwa umelala usingizini umefichwa. So Yesu aliletewa usingizi, akalala kiusingizi kizuri, akainuliwa, akapelekwa wapi?
mbinguni.
Msomaji, nilisikia akisema Yesu kafa hapa na kafufuka.
Naam.
Nini maana ya kufa na kufufuka katika Biblia? 15:32 Luka.
15
32 Luka. Nini maana? Kama alivyo tafsiri kuficha, na mimi na tafsiri kufa na kufufuka. Nini maana ya kufa na kufufuka katika Biblia?
15.
32 Luka.
Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa,
Kwa nini?
Naam, naam, naam.
kwa kuwa aya.
Aha.
Naam, naam.
Imetosha. Nashukuru sana, wakati mwingine.
Barakallahu lak. Barakallahu lak insha Allah taala.
Sasa tunakwenda dakika 10 10 kila pande kusahihisha sehemu ambayo huenda hawakukamilisha. Mimi ninarudi kwa upande wa walimu, chemani wetu wa walimu wa wahadhiri wa Kristo, ndugu Mwavita, kazi kwako. Unajua anayekwenda kwa mibali ni nani.
Asante kwako.
Haya, kwanza tunaanzia na salamu 1:10 Tito. Hiyo ni salamu yako Yusufu. Hebu
Haya, 1:10 Tito.
ndio.
Tumsalimie rafiki yetu.
Hiyo inaitwa salamu.
Salamu.
Ndio.
Kwa maana kuna wengi wasiotii,
Yaani kuna kuwa na watu wengi wasiotii.
wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji,
Kama Yusufu. Tena kama Yusufu.
na hasa wale wa tohara,
Hey, wanafaa wafanyweje?
ambao yapasa wazibwe vinywa vyao.
Hey, wewe unatakikana hiyo mdomo ifukwe kabisa, maana hata haina kitu ambayo inaongea. Sasa kitu ya kwanza nakupongeza. Hebu sikiliza ndugu yangu Yusufu, nakupongeza sana. Maana andiko la kwanza lenye ulikuja ukatoa ambaye ni 17:5 Mathayo, Methali, ukasema ya kwamba Dasha anafurahia msoga, sijui maiti. Yaani ya kwamba wewe ukakubali ya kwamba Dasha amedhihirisha ya kwamba Yesu kafa na anafurahia kufa kwa Yesu.
Amen.
Kwa hivyo hiyo nakupongeza kwa sababu ya kukubali Yesu kafanyaje.
Kafa.
Lakini baadaye ukaja ukaanza kuchanganyikiwa, sijui ni Yesu gani, sijui ni Yesu gani. Maana hiyo ndio nimeona ndio matatizo kubwa ambayo yako nayo. Alafu kitu ya pili akaigiza nyimbo. Kumbe jamaa kule msikitini ana kiu ya nyimbo lakini hakuna. Sasa amekuja kuibia hapa kwa muhadhara. Kwa nini huyu jamaa kwa msikiti hakuna nyimbo? Hebu nipe 10:13 Nehemia kwanza.
10:13 Nehemia.
Hey.
Anasema
Hey.
10:13
Ndio.
na Hodia
Ama 13:10.
13:10.
Ndio.
Na 13:10 anasema tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao, basi wamekimbia Walawi na waimbaji
Inasemaje? Ndio. Pamoja. Kumbe Walawi na waimbaji wakafanyaje?
walikimbia, waliofanya kazi kila mtu shambani kwake.
Hebu tupe habari. Hey. Maliza.
Ndipo nikagombana na mashehe
Kumbe mashehe ndio Waimbaji wafanyeje?
Wachomoke
Na mashehe wanakuwa wapi?
kwa msikiti.
Kwa hivyo mashehe walikula pesa ya kwaya, kwaya ikakimbia msikitini. Kuja kanisani ndugu yangu uweze kui. Sasa baada ya siku ya leo tunazungumzia kitu ya kwamba mimi, hebu sikilizeni Wakristo pamoja na Waislamu. Mada ya siku ya leo inauliza kichwa, Yesu alisulubiwa, alikufa. Mimi nawauliza hivi na msikuwe na upendeleo. Mwalimu wa Kiislamu kwa dakika zake 25 ametoa hata andiko moja Yesu hakufa. Mmelisikia? Ni kulalamika tu, sijui masaa, sijui vitu gani, sijui vitu gani. Umekosa tu ya andiko tu utoe useme Yesu hakufa, utusilimishe twende msikitini. Lakini vitabu, kwa mfano nikasikia akisema ya kwamba Yesu hakufa, lakini nikatoa ndani ya Qur'an. Hebu nipe hii Qur'an hii 3:56. Akasema, oh, Qur'an haikuwagi na paragraph. Sasa nataka tuende ukasome kitabu gani kama sio hiyo? Hebu soma tusikie. Inasemaje?
3:56.
Ndio.
Kumbukeni aliposema, ewe Isa, ewe Isa, kwa yakini mimi ndiye mwenye kukufisha.
Hey. Ewe nani? Hey. Mimi ndiyo mwenye kufanyaje?
Kukufisha.
Yeye akatafsiri akasema ni kula.
Kulala.
Na yeye huyu jamaa ni Mkikuyu alisilimu juzi huyu.
Sawa.
Sasa tuulize sasa, ndugu yake Mtume Muhammad anatafsiri kama yeye kulala teremka.
Sawa. Na anasema mtawafika, nitakufisha.
Hata nitafanyaje?
Nitakufisha.
Tupe tafsiri.
Ndugu ya mtume, ndugu ya mtume na ambaye alikuwa mwanachuoni mkubwa kabisa,
Nani? Kwanza huyu ni mwanachuoni mkubwa kabisa.
amepafasiri mtawafika
Ametafsiri kukufisha
kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
Ndio. Lisio lisilo Na yeye anasema ni kufanyaje?
Kulala usingizi,
Na msomi mkubwa anasema ni kufanyaje?
kufa,
Sasa tuelewe huyu ama Qur'ani. Inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun.
Wewe andika Qur'ani yako kijana. Andika Qur'ani ya kukuja ya kutoka Nyeri. Sasa mwalimu wangu, ni ya kwamba maandiko ambayo tunayo kama ingekuwa kokoto ya kusema ya kwamba Yesu kasulubiwa ingejaa lori. Sasa mimi sioni, kidogo tu nimsaidie kwa yale masaa yake. Kwanza ametoa 19:14 Yohana, ikasema ya kwamba ilikuwa maada hiyo yapata saa 6. Na akasoma Marko ikasema saa 3 akasulubiwa. Kwani wewe unajuaga saa 6 ngapi? Haujuagi kuna saa 6 ya usiku na ya mchana? Wewe wa wapi bwana? Sasa ile ni maandalio ya Pasaka yapata saa 6 usiku, na ndio naona akakamatwa usiku, walikuja na taa na mienge kumkamata. Alafu kasema yule ambaye anaitwa Yuda alikuwa amekuja pale, anajua pale. Wakauliza ni nani? Yesu akawaambia ni mimi. Wakamkamata. Sasa wewe unasoma vitabu gani ndugu yangu? Hawa watu watasaidiwa na nani? Yaani vitabu wamekataa, si Biblia, si Qur'ani. Hawa wanafaa waandike Qur'ani yao hawa. Mwalimu wangu, hebu nisaidie kitabu kinaitwa Warumi 5:6.
Naam. Warumi anasema, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati tulipotimia,
Ndio. Nani?
Kristo alikufa.
Nani huyo?
Kristo
Na hawa wanasema ni nani? Hata ni photocopy. Si umesikia akisema ati ilikuwa photocopy? Na hapo ni nani?
Kristo alikufa kwa ajili ya wokovu
Alifanyaje? Wewe unasoma vitabu. Kwa hivyo alikufa kwa ajili ya wokovu wetu.
wetu.
Haya, Luka 14, hapo hapo Warumi 14 yake ya 9, alafu niingie kwa Qur'ani.
14
Naona zile hoja umetoa ni hoja hafifu tu za zamani huko, Ndio.
14 ngapi? 14:9. Maana Kristo alikufa akawa hai tena kwa sababu hii, awamiliki waliokufa na walio hai pia,
Aha. Ndio. Kwa sababu hii na kwa sababu Yesu alikufa na akafufuka, anawamiliki walio hai na waliofanyaje?
na waliokufa.
Sasa wacha tuulize Mtume Muhammad. Mtume Muhammad, Yesu wakati alipokufa alimiliki nafsi yake hapo. Noble Quran, nimeona umeletewa hapo, iko hapo juu. Hii iko hapo. Hii imewekelewa Biblia. Hiyo hiyo. Noble Quran yenye umepewa mwisho mwisho hapo. Hiyo hiyo. Nipe Qurani 3:55. Hiyo hiyo Noble Qurani. Alafu nipigie mchuzi wake. Sasa Mtume Muhammad amekufa na mimi niko hai.
Imebaki dakika tatu mwalimu.
Tatu ngapi?
Hizo dakika 3 zinatosha huyu Yusufu kumbatiza saa hii na maji yake akiogopa baridi yake tunachemsha. Soma hiyo. Mchuzi wake moja moja.
Mchuzi wake moja kwa moja 3:55.
55.
Mchuzi wake unasema hivi: the Advent into brackets,
Inasemaje? Narrated Abu Huraira. Kama hiyo ni Noble Quran.
yes, narrated Abu Huraira, Allah's messenger said, how will you be when the son of Maryam,
Ndio. Allah's messenger say by him, see how. Hiyo by how ni yako. Sasa hiyo by him, by whom?
inasema, how will you be when the son of Maryam, Isa, into brackets Jesus, descends amongst you?
Hey. Hey. Ndio. Sasa na hapo kuna kitu umeruka pale juu, by him whose my soul is surely Jesus Christ, iko hapo. Sasa nafikiri baadaye tutasoma kwa hadithi hapo, ama unichukulie hii hadithi.
Inasema mwalimu, inasema hivi, Allah's messenger said, by him in whose hand my soul is, surely Jesus the son of Maryam.
Soma. Ndio. Hey. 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 Ndio. Hey. Kwa hivyo nafsi ya Muhammad iko mikononi mwa nani? Na Yesu alipokufa na akavuka, akamiliki walio hai na waliofanyaje? Ndio Mtume Muhammad akapeana nafsi yake mikononi mwa Yesu. Sasa hawa Waislamu na Wakristo wote wako hapa wanatakikana wafanyeje? 16:25 Qur'ani sasa.
16:25.
Hata muda kidogo ni vile mmekaa huko msikitini mkakaa, kesho mchelewe hivi.
Anasema wanapotea watu hivi,
Ndio. Unajua mmeanza kuzunguka huko msikitini, eh?
wanapoteza watu hivi ili wabebe mizigo ya madhambi yao kama siku ya Kiyama, na pia sehemu ya mizigo ya wale wanaowapoteza bila ya kuwa na elimu.
Ndio. Ndio. Maliza.
Hao wapoteza.
Wao wanawapoteza.
Sikilizeni, ni vibaya mno hiyo mizigo wanaoibeba
Sikilizeni Waislamu na Wakristo, ni vibaya mno. Kumbe hiyo mizigo ya madhambi ni vibaya kumbe.
kubeba.
Nani anabeba? 11:28 kitabu cha Mathayo, nimalizie hapo.
11 na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha
Na wewe nami. Hey. Kwa hivyo Waislamu na Wakristo wasibebe nini?
mizigo
Yesu alikufa kwa ajili ya nini?
ya dhambi zao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, tunashukuru kwa sababu ya mwalimu anayeshuka kutoka mibarini kwa upande wa Kikristo. Nadhani ya kwamba ninyi mabwana mnaozunguka nikiwaangalia hivi tabasamu kwa wengi. Haleluya, watu wa Mungu. Basi tunaenda tena kwa dakika 10 kwa upande wa ndugu zetu walimu wa Kiislamu, na mkabidhi chairman mwenzangu hapa aweze kuita yule anaenda mbele.
Allah Sheikh Salim.
Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awalan uhayikum bitahiyati al-islam wal iman, tahiyatun mubaraka min indillahi azza wa jalla. Allah wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kitu ningependa kwanza, kabla nianze, naomba wenyekiti, kabla muda wangu hujafinywa, please, ningeomba kitu kimoja, wenyekiti wa mkutano wako wa control mkutano, kwa sababu mwalimu kuzungumza yale ni kwa sababu mwalimu wetu ama mada ya leo, je, Yesu kafa? Mwalimu alipokuja hapa amekuja kumjibu Yusufu, anamwambia Yusufu, umefilisika, hauna kitu. Dakika 7 ameitumia kuzungumza mambo yake, lakini ametoka nje ya topic. Sasa narudisha kesi ICC tena. Je, Yesu kafa? Mwenyezi Mungu asemaje kwanza? Quran sura ya 7 aya yake na 16.
7:16 mwalimu.
Sikia habari hiyo ndio.
7:16 the Holy Quran.
Kwanza nipigie Quran sura ya ngapi? Sura ya 4 aya 157 kwanza.
457.
Mwenyezi Mungu asemaje?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu,
hey, sisi tumemuua Masihi Isa ambaye ndio mwana Yesu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala
hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa, yani Yesu.
twende. Hey. Ni nani? Teremka.
Na kwa hakika
Na kwa hakika
wale waliohitilafiana katika Hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa Yesu wamo katika shaka.
Ndio. Tulia hapo, take point. Wale ambao wanaamini Yesu alikufa, Mungu anasema wako na doubt, wako na shaka. Kwa mfano, hapa kuna Wakristo wa Jumapili na wa Jumamosi. Wa Jumamosi hawaweki msalaba juu ya kanisa yao, wa Jumapili wanaweka. So ina maana itilafu tayari imeingia, hiyo ni doubt. Wa Jumamosi wanasema hiyo ni alama ya laana. Wa Jumapili wanasema hii ilituokolea tukapata wokovu. Kwa hivyo hiyo ni doubt ya kwanza, wako na shaka ya kwamba Bwana Yesu kauawa. Shaka ya pili, kitabu cha Matendo ya Mitume 10:39, twende.
Matendo ya Mitume 10:39.
Mungu anasema wale ambao naamini Yesu alikufa wako na shaka. Hiyo shaka ipo ama hamna? Twende.
Alika katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu ambao walimuua
Asante. Ndio. Ambaye statement ya kwanza walimuua
kwa kumtundika mtini.
wakamtundika mtini, ya kwanza hiyo. Ya pili 27:45 45 Mathayo. Twende.
27 27:45 Mathayo.
45. Statement ya kwanza, Yesu aliuawa akawekwa msalabani. Mathayo anasemaje? Twende.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Tangu saa 6. Asante.
Na kama saa 9 Yesu
Ndio. Yes.
akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakithani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ndio. Soma. Maliza. Yesu yuko wapi?
Ati yuko msalabani.
Anasema nini?
Mungu wangu, Mungu wangu,
Matendo ya Mitume tuambie Yesu aliuawa akawekwa wapi?
akatundikwa.
Kwani kuna maiti anaongea?
Ndio nashangaa.
Mshindwe katika jina langu.
Riversaika.
Statement ya pili, kwa nini Waislamu akataa Yesu hakufa? Mathayo 28:1.
Mathayo 28:1.
Tembea haraka haraka.
Mathayo 28:1 inasema hivi mwalimu, hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene
Ndio. Asante. Maria Magdalene
na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
na Mariamu wa pili, wanawake wawili walienda kumtazama Bwana Yesu kaburini. Wanawake wawili.
Wawili.
Marko anasemaje? 16:1.
Marko 16:1.
Qur'an imesema wale wanaamini Yesu the same same statement.
Sabato ilipokwisha,
Hata sababu imefika kuisha.
Mariamu Magdalene na Mariamu mama Yakobo, Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Mariamu Magdalene na Mariamu wake Yakobo na Salome. Luka Marko anasema hapana, walikuwa ni watatu. Mathayo anasema hapana, walikuwa ni wawili. Na mnaamini Biblia imeandikwa na watu waliongozwa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hachanganyikiwi, sio kama wanahabari wa KTN na Citizen. Haiwezi kuwa namna hiyo, hawachanganyikiwi. Mbona hapa kieleweki? Mnaniangalia, sijawaambia ule kanisani. Muame mapema kama Mungu hajawapia kibiriti. Luka 21:1.
Luka 21:1.
Twende.
Luka 21:1, mwalimu nimefika.
Tembea haraka haraka. Now, yaani hapa ni kufunga kanisa ya SDA kuifanya madrasa.
21:1. Akainua macho yake akaona matajiri.
Ndio. 21.
21.
Yohana haraka haraka.
Yohana 21.
Now,
Inasema hivi mwalimu, nimefika.
yaani Mathayo ametuambia wanawake walikuwa ni wawili, Marko ametuambia ni watatu. Haya tusikie na Yohana anasemaje?
Hata siku ya kwanza ya juma
The same same statement kuhusu kifo cha Bwana Yesu.
Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado.
Maria Magdalene huyu alikuwa peke yake. Yohana huyo amesema Marko ni muongo, Marko ni muongo. Usiniangalie vibaya. 10 na ama niachie hapo mwalimu.
Awe maliza kabisa, awe bomoa kabisa, usibakishe kitu.
Nibomoa niachie hapo.
Dakika 3 insha Allah.
Inatosha. Amesema hivi, hakuna mahali Waislamu wametoa andiko Yesu hakufanyaje?
Hakusulubiwa.
6:15 Timotheo.
6:15 Timotheo. 15 Timotheo.
Twende.
Wa kwanza 6:15.
Inasemaje?
Ambako yeye kwa majira yake atadhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uwezo peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
Ambako Twende. Ndio. Ngoja. Wewe.
Rudi hapo kidogo polepole.
Mfalme wa wafalme,
Wa Kristo mfalme wa wafalme ni nani? Ni nani? Jamani sisikii. Ni nani? Endelea.
mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana,
Ndio. Ni nani huyo? Twende.
Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti.
Ndio. Ambaye huyo Bwana Yesu. Ndio. Na nini? Sasa simkataa hiyo.
Allahu akbar.
Sura ya 3 aya yake ni 55 hadi 54.
Ngapi mwalimu?
3:54.
3:54 Qur'ani.
Twende haraka haraka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 3:54.
Now
Na Mayahudi walifanya hila
na Mayahudi walifanya hila.
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
Anza 55.
55.
Ndio.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
Ewe Bwana Yesu, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi duniani.
hawatakuwa hao maadui,
Maadui hawatakuua.
hawatakuwa hao maadui, na nitakuleta kwangu.
Ndio. Na akapelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kitoka hapa akaingia akasema ule mwalimu wetu anapenda kuimba, lakini mashehe katika Biblia walitimua waimbaji. Ni kweli, because nyimbo ni makosa, anafaa kuimbiwa ni governor, Mungu anafaa kuabudiwa. 6. Haraka haraka nimalize dakika moja hiyo. 6
Sita ngapi mwalimu Amosi?
Amosi 6:5.
6:5.
Haraka haraka ni sekundi zinahesabiwa hivi.
Ninyi mnaimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda za kujifanyia.
Mnaimba nyimbo za?
Upuzi, upuzi, upuzi.
Nyimbo za? Nyimbo za? Wacheni kuimba Wakristo. Muabudu Mungu. Anayevaa kuimbwa ni MC wetu mzuri wa Muhuru Bay. Dakika ngapi zimebaki?
Kisha.
Asante. Mbarikiwe sana. Karibuni msikitini.
Shukran, shukran.
Haya, tunashukuru. Tunashukuru kwa sababu ya ndugu yetu. Sasa tunakwenda kuingia, samahani, naomba ikiwezekana mtambue muda wetu tuliopewa na viongozi wetu wa nchi, maana serikali yetu inaheshimu dini. Tulipewa kuanzia saa 8 mpaka saa 12 kamili, na kwa sababu ya kuchelewa kwetu ndio maana tumeenda mpaka sasa hivi ni saa 12:30. Ukiangalia kuhusu maswali zaidi ya mbili, pande zote tutawapea swali moja moja kulingana na muda na pia kulingana na hali ya anga. Sasa napenda kuuliza, sijui ni gani walianza? Kwa hivyo ni upande huu, upande wa Kikristo, kwa sababu upande wa Kiislamu ndio umemaliza. Napenda kumrudishia hii maiki huyu bwana Mwavita atuambie ni nani anakwenda kuuliza swali. Na kuuliza swali ni dakika 3 tu, mjibuji wa swali ni dakika 5.
Asante sana. Basi Mwalimu Dasha, rudi tena uwanjani ukainjike swali.
Haya, swali yangu nataka niulize kwa haraka haraka alafu niweze kutumia hizo dakika zangu tatu. Kwanza swali yangu sikiliza, mwenye atakayekuja kujibu. Swali yangu inauliza kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, kuna andiko linasema Yesu alikufa? Ndio ndio ama sio sio? Hiyo ndio swali yangu. Sasa naingia katika uchafu alioacha. Akasema wale ambao ni waimbaji, akasema nyimbo zimefanyaje? Ni za upu.
Za upuuzi.
Nipe maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 31.
Mtume alifurahi na nyimbo hii na akawaachia watu waimbe.
Hey, ndio. Hey, wafanyeje? Kumbe Waislamu walianza wafanyeje? Ona sasa. Alafu tunakuja. Alafu akakuja akasema sijui wanawake walikuwa watatu, sijui walikuwa wanne. Mtume anasema usiulize hiyo. 18:22 Qur'ani.
18:22.
22 Qur'ani. Chap chap.
Haya, 18:22 Qur'ani inasema
Inasemaje?
ishafika. 18:22.
Ndio.
Wengine
Walikuwa ngapi?
wanasema walikuwa watu watatu, wanne wao ni bwana wao, na wengine wanasema walikuwa watano na wasita wao ni bwana wao.
Ehe. Ndio. Safi. Tupe hapa.
Wanasema kwa kuvurumiza tu, kwa kuvurumiza tu kwa wasiowajua.
Ndio. Ehe. Maliza.
Na wengine wanasema walikuwa saba na wanane wao ni bwana wao.
Safi. Maliza.
Sema, Mola wangu ndiye ajuaye sawa sawa
Sema. Mola wangu
Endelea kusema hakika yao jua hakika yao, isipokuwa wachache tu.
Ndio.
Basi usibishane juu yao, ila kwa mabishano ya juu juu tu hivi, kwani hapana faida juu ya mabishano ya kuwa walikuwa wangapi, wala usiulize habari zao kwa yeyote yule.
Basi ndio maliza. Ya hakuna. Usiulize walikuwa wangapi, sijui walikuwa wanne, sijui walikuwa watano.
Mwenyezi Mungu ameshakutajia. Basi hivi
Mlimaliza. Inatosha, inatosha. Hoja yangu ilikuwa kwamba usiulize walikuwa wangapi. Sasa ile kitu nimefurahia.
Haya, muda wako ndio huo.
Asante
Asante. Haya, upande wa Kiislamu kwa kujibu swali.
Allah Sheikh Yusuf.
Kwanza ni msiba mkubwa kabla sijafika hapa kwenye jukwaa. Kwanza mada hapa ni Yesu kafa au la. Anasoma andiko katika Qur'ani inazungumzia wao kina nani? Hiyo haihusiani na Yesu. Wewe unapoteza watu bana. Hii ndio matatizo ya kuwa Mkristo. Wewe badala upeleke watu kwa Yesu, unatoa habari za wao. Wao kina nani? Kwani Yesu ni wao? Msiba mkubwa. Ameuliza swali, ndani ya Biblia kuna aya inasema Yesu kafa ama hakuna? Alafu kaweka masharti, anasema ijibiwe vile yeye anataka. Kwa hivyo jawabu alikuwa achukue jawabu aliweke kwa mfuko, niseme ndio ndio, sio sio. So hiyo ni jawabu lake ambalo amebeba.
Amebeba
Sasa mimi nakupatia jawabu langu, hiyo lako ndio ndio, sio sio, hiyo ni yako. Msomaji, inawezekana ndani ya Biblia kuna aya inasema kwamba Yesu kafa.
mwalimu
Kafa vipi? 15:32 Luka.
62.
Na leo ni 15 15 15 15. Sikiliza vitu. Leo na base kwa 15. Teremka chini.
Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa,
Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa.
kwa kuwa huyo ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka,
Huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka.
alikuwa amepotea naye ameonekana
Alikuwa amepotea. Kumbe kufa na kufufuka sawa. Maana yake kupotea na kufanya nini?
na kuonekana.
Je, Yesu katika Biblia kuna mahali imesema alikuwa amekufa alafu akafufuka? Ndio. Wapi? 16 kitabu cha Yohana.
Yohana
Yohana 12:16.
12 12:36.
12:36. Kumbe ukipotea inasemekana umekufa, ukionekana inasemekana umefufuka. Teremka chini.
Inasema hivi, maadamu mnayo nuru, iamini nuru hiyo ili mpate kuwa wana wa nuru.
Ndio. Iaminini nuru. Ndio. Naam.
Hayo aliyosema Yesu, akaenda zake akajificha wasimuone.
Akaenda. Ndio. Wapi? Kwa hivyo akiwa haonekani watu kwa lugha ya Biblia watasema amefanya nini?
Ati amekufa,
Wakimuona watasema amefanya nini?
amefufuka.
Hii kufa na kufufuka sio big deal. Hata Paulo anakufa kila siku. Wakorintho wa kwanza 15:31.
15:31.
So kusemekana kafa katika Biblia sio ajabu.
Dakika moja, dakika moja, inshallah, dakika moja, dakika moja.
Kufa kwa Biblia ni kupotea. Inatosha.
Naam ndugu zangu, naam ndugu zangu.
Ndio. Ndio.
31.
Inaonekana hali ya anga mbaya. Teremka chini.
Naam ndugu zangu, kwa huku kujisifu kwangu niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu, ninakufa kila siku,
Ndio. Ehe. Nafanya nini? Kwa hivyo Paulo anakufa kila.
kila siku.
Kwa hivyo ndani ya Biblia kuna mahala Yesu kafa, kumbe kufa kwake sio kufa wanavyodhani, ni kupotea. Akafanya nini?
Akaonekana,
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ni kujificha.
Kumbe msilimu.
Haya, tunashukuru kwa sababu ya hali ya anga mmeiona. Mungu akijalia kesho mje mapema, na hata ninyi wenyeji mmejionea. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja na
Fika mapema inshallah. Assalamu alaikum.